24 wakishinikiza serikali pamoja na idara ya polisi kumrejesha mara moja mwanaharakati wa mtandao Davis Lichuma. Lichuma anadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana mnamo tarehe 25 Juni wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya vijana wa Gen Z yaliyofanyika karibu na majengo ya bunge jijini Nairobi. Familia za waliopoteza wapendwa wao zikishirikiana na jaji mkuu mstaafu David Maraga zimelaumu serikali kwa kile wanachodai ni kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi na taarifa zaidi.
Wingu la sintofahamu linaendelea kutanda huku shinikizo zikiongezeka kufuatia kutoweka kwa mwanaharakati wa haki za kijamii David Lichuma. Lichuma alionekana kwa mara ya mwisho tarehe 25 Juni wakati wa maadhimisho ya kuwakumbuka waliouawa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
And Davis Lichuma has been, since 2024, he has been a marked person because the police have been after his case.
Kwa mujibu wa wanaharakati hao, juhudi za kutafuta taarifa kuhusu Lichuma katika vituo mbalimbali vya polisi jijini Nairobi hazijazaa matunda. Aidha, wanaitaka serikali kueleza aliko mwanaharakati huyo, wakidai kuwa tukio hilo linafanana na visa vingine vya kupotezwa kwa lazima kutoka maeneo ya Githurai na Juja Farm katika kipindi cha wiki 2 zilizopita.
And we are also here to raise an issue of enforced disappearances that have been happening in Mathare. The last 2 weeks, over 4 comrades of 4 people, community members of Mathare, have disappeared.
So sisi tunajua wenye wamechukua hawa watu, it is the police. And we will not hide that this country has a rogue police service.
Kutokana na hali hiyo, wametoa makataa ya saa 24 wakionya kuwa iwapo David Lichuma hatapatikana chini ya muda huo, wataanzisha maandamano katika maeneo mbalimbali nchini kuanzia siku ya Jumanne.
We are giving the government, the police, 24 hours to produce Davis Lichuma. After 24 hours, Tuesday, this country is going to become ungovernable.
Jaji mkuu mstaafu David Maraga aliyeungana na familia hizo katika mkutano huo aliikosoa serikali kwa kile alichokitaja kuwa kutoheshimu katiba. Maraga alisema Wakenya wana haki ya kuandamana kwa amani na akahoji sababu zinazowafanya baadhi ya maafisa wanaotekeleza operesheni kwa kuficha nyuso na vitambulisho vyao.
The worst thing about it is that they are abducted by people who conceal their identity, and you don't know whether who these people are.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa hatua itakayochukuliwa na serikali kabla ya muda huo kukamilika. Wanaharakati wanasema iwapo David Lichuma na wengine wanaoripotiwa kutoweka hawatapatikana, wataendeleza wito wao wa maandamano ya kitaifa kuanzia siku ya Jumanne. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Maxi free. Free. Free.